Oh yeah, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa tuzo za MTV Music Television Awards ambazo zimetolewa pale nchini Marekani. Sasa moja kati ya tukio ambalo limekuwa lina baada ya Tyla kufanya hivyo mwaka 2024 ikiwa kama ndo mwanzo wake wa utambulisho kwenye industry ya music, yani international music. Alifanya hivyo akishinda pia Giant kutoka Nigeria, na hii mwaka 2025 imekuwa awamu ya pili kwa Tyla kuibuka mshindi wa Afrobeat. Imekuwaje hii? Maana hii ilikuwa imetawaliwa na Nigeria. Kuna nini tena pale Nigeria kwa sasa? Tumemtafuta mdau wa music kutoa mtazamo wake kwa kitu ambacho kinaendelea pale Nigeria, kuweza kuonekana kushindwa na mwanadada huyu kutoka pale South Africa kwenye international awards ambazo zinaendelea kutoka hivi karibuni.
Oe,
Oa mzee baba, ni aje?
Kama kawa.
Fresh kabisa. Nadhani umefuatilia tuzo ambazo zimetolewa siku ya jana pale nchini Marekani, tuzo za MTV pamoja na VMS.
Yeah, nimefuatilia eh.
Ya, moja kati ya tukio kubwa ambalo limetokea pale ni Tyla kutokea pale South Africa kuweza kushinda tuzo ya Afrobeat ambayo imeonekana kuwa ni namna fulani hivi anakuwa anapewa upendeleo kwa sababu alikuwa anashindanishwa na wasanii kutoka Nigeria ambao tunafahamu ni moja kati ya utambulisho wao Afrobeats. Wewe unalizungumziaje hili?
Unajua, of course Tyla akafanya kitu kizuri, lazima tumpongeze, umeona? Na tunampongeza kwa sababu kawashinda wa Nigeria kama wawili watatu, umeona? Lakini kwenye hizi tuzo kitu ambacho mimi nimekiangalia kwa ukubwa na utofauti tofauti na watu wengine walivyoangalia. Wiki chache zilizopita kupitia Instagram page yangu niliandika kwamba sasa hivi dunia ya muziki imeshaitambua Afrika kwamba kuna aina moja ya muziki. Ndio maana unaona Tyla wa South Africa ameshinda Afrobeat ambayo Afrobeat ni ya Nigeria, umeona? Sasa unakuja unakaa chini unaona Tyla kashinda tuzo against wa Nigeria, na kipengele alichoshinda ni msanii bora wa Afrobeat. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa, tumpongeze. Kila mara anapokuwa anashindanishwa na wa Nigeria anakuwa akiwashinda. Kwa hiyo mimi nampongeza, lakini sisi Afrika kama Afrika tuna kazi kubwa pia ya kufanya muziki wetu ujulikane, tofauti na mataifa mengine kama Nigeria ambayo tayari hata sasa hivi msanii kutokea Tanzania akiwa nominated kwenye tuzo kubwa anakuwa kwenye kipengele ambacho labda ni Afrobeat na kitu kingine ambacho sio muziki wetu. Kwa hiyo Tyla amefanya kitu kikubwa, tumpongeze. Umeona, ameshinda Grammy, ameshinda hii tuzo pia, ameshinda kila tuzo ambayo ameshinda, ameshinda mbele wa Nigeria. Kwa hiyo mimi nampongeza, lakini sijapenda kwamba ameshinda Afrobeat wakati haimbi Afrobeat.
Ni kama utambulisho wa Nigeria kupitia Afrobeat unaenda kufa, kwa sababu ukiangalia album Rema ametoa album kali, lakini anakuja kushinda Tyla kutoka South Africa, na hichi kimekuwa ni kitu kikubwa ambacho kinawachukiza pia wa Nigeria. Wewe unazungumziaje kuhusiana na mziki wa Nigeria?
Yeah, umesema sahihi sana kweli, lakini unajua wale nadhani dunia pia imeshawafanya imeshawakinai wa Nigeria, umeona eh? Tyla hafanyi Afrobeat lakini anafanya muziki ambao unafanana na Afrobeat. Kuliko toka wasanii wa Nigeria, ni bora tumpe Tyla ambaye anafanya kitu tofauti na hichi ambacho Nigeria wanafanya kila siku. Ndio inavyokuwa.
Thanks bro. Huyu ni moja kati ya wadau ambao yeye anafuatilia kwa ujumla mziki wote ambao unaendelea duniani. Sasa hii ilikuwa ni kutoka pale South Africa. Tuendelee kutengeneza mziki mzuri kutoka nchi kwetu Tanzania, mziki wa Singeli ambao ni mziki ambao tunautengeneza.